Katika jimbo la Bunda mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bi Estar Bulaya na wafuasi sita wa chama hicho wameachiwa kwa dhamana katika kituo cha polisi Musoma baada ya kukamatwa jana jioni kwa kile kilichodaiwa kujaribu kuvamia kituo cha polisi Bunda. Agustini Mgendi kutoka Musoma anafafanua zaidi.
Makosa yaliyosomwa na mwendesha mashtaka wa serikali Stefano Ngagani mbele ya hakimu mkazi Janet Msalochi kwa mgombea huyo ni pamoja na kosa la kufanya uchochezi kinyume na kifungu cha 390 na kifungu cha 35 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2012. Kosa la pili ni kufanya mkusanyiko usio halali kinyume na kifungu cha 74 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 75. Huku kosa la tatu ni kutotii amri halali kinyume na kifungu cha 124 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2012. Katika kesi hiyo namba 45 ya mwaka 2015, wafuasi watano wa chama hicho wanaoshtakiwa pamoja na mgombea huyo wameshtakiwa kwa makosa mawili, kosa namba 2 na kosa namba 3, ambapo makosa yote yameelezwa yametendwa Oktoba 7, 2015. Nikiripoti kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Agustini Mgendi, Azam News.